Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Bwana ni wangu wa uzima wa milele. Amenitawala ni wa uzima wa milele. Amenisamehe ni wa uzima wa milele. Baba Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Amenibariki na kuniponya, ndiyo maana ninaimba nikisema amenitawala, ameniinua, ninaimba Baba. Weka makofi mazuri kwa Mungu wa mwanzilishi. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu wa uzima, Baba, Yesu wa uzima, Bwana, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, Baba wa uzima, Yahweh, Yesu wa uzima, Yesu wa baraka, Yesu, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, Yesu wa baraka, Yesu, Yesu wa baraka, Baba, Yesu wa amani, Yahweh. Weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Jamani, wapi makofi kwa watu waliobarikiwa? Piga makofi, piga makofi kwa Yesu. Weka vigelegele. Piga, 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 piga. Oh, Yesu ni wangu milele. Ananipenda ni wa uzima wa milele. Yelele. Atanitawala, atanibariki, maana ni wa uzima wa milele. Huyu Yesu nimemuona akinibariki, ndiyo maana ninasema Yesu wa uzima, wa uzima, Baba wa uzima, yeah. Yesu wa uzima wa milele, tena wa baraka. Yesu wa baraka, amani. Yesu, Yesu, Yesu wa milele, wa milele, Baba wa milele. Yesu wewe, baraka zake za milele. Bwana Yesu wa milele, wa milele, Yesu wa milele, Bwana wa milele, Baba wa milele, Yesu wa milele, Baba wa milele, Yesu wa milele. Wapi makofi, makofi, makofi? Piga, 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 piga makofi, piga, piga makofi, piga, piga makofi, piga tena, piga. Weka vigelegele kwa Yesu. Inua, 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 Wa uzima. Yesu wa uzima.
Sasa ili udumishe huu uzima
So you endure in that life
na hii amani ambayo umeipata kwa kuungama njia ziendea sio za amani,
and the peace that you've gotten by confessing the ways that you went to that were not of peace.
sasa kule kutorudia njia hizo
Now not going back to those ways, not going back to them,
na kutoziendea tena na kutonena hayo ulikuwa ukiyanena ambayo si haki, huko ndio kutubu.
and not speaking whatever you used to speak that was not right. Now that is repenting.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utaona huu wokovu unadumu na wewe.
That's when you'll see that now this salvation endures.
Ndio utaona hii amani hii inadumu na wewe sasa
You'll see that this peace endures with you
milele na milele na milele.
forever and ever.
Ndio Bwana Yesu akaponya mtu pale kisimani
That's why Jesus healed that woman at the well,
kwa birika ile, kisima cha Yakobo, si kisima cha Yakobo, birikani pale.
at the pool of Jacob. At the pool.
Amekaa hapo miaka 38
He had stayed there 38 years.
haponi.
He was not getting healing.
Haleluya!
Hallelujah.
Kamwambia rafiki, watu wanakuja wakienda, mbona wewe unakaa hapa muda huu wote?
And he asked him, friend, people are coming and going. Why are you here all this long?
Chukua godoro na uende.
Take your bed and go.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana akamjalia kuagizika kutii,
And the Lord enabled him to be commandable and to obey.
akawa mzima.
And he was whole.
Bwana akamfuata tena ndani ya kanisa.
The Lord followed him again in the church.
Sasa amepona, ana uzima, hata anaimba imo nguvu nguvu nguvu, na furaha nyingi sana.
Now he's healed. He has the life. He's even singing that there is power with a lot of joy.
Kamwambia rafiki, sasa umekuwa mzima, usifanye dhambi tena, isije likakupata kubwa zaidi ya yale uliyopata.
And he told him, friend, now you have been made whole. Sin no more, lest something worse than that comes upon you.
Haleluya!
Hallelujah.
Umekuwa mzima, usirudie dhambi tena, usije ukapatwa na makubwa zaidi ya yale yaliyokupata.
You've been made whole. Not go back to sin, lest something worse than that comes upon you.
Ndio ukiona kuna jambo linakuja maishani
So when you see that there's something that comes in your life
ya mataifa yanakupata humu huko kanisa,
of the Gentiles, they are finding you here in church,
na waomba haviendi,
and you are praying and nothing is happening.
angalia sana,
Now look so keenly.
ile umerudia dhambi mahali,
Where have you gone back to sin?
umerudia uchungu mahali,
You must have gone to bitterness.
yale uliyoyatubu hata ukayawacha umeyarudia,
The things you had repented, you had even forsaken them, you've gone back to them.
yale uliyoyaungama umeyarudia.
Those things you confessed, you've gone back to them.
Haleluya!
Hallelujah.
Si bure.
It is not in vain.
Na kama basi vimekuja,
And if they have come,
ni fundisho kutoka kwa Mungu.
it is something the Lord wants to teach you,
Maana kuna ubaya kuja, ni Mungu anataka jitukuze maishani mwako.
because there is some evil that comes because God wants to glorify himself in your life.
Ni ubaya kweli, ameuruhusu uje, lakini anataka ajitukuze.
It is evil. He has allowed it to come, but it's because he wants to glorify himself.
Maana waendea njia za haki, unatii maagizo yake na unaenenda sawasawa na amri zake.
Because you are walking righteously, you are obeying his commandments, and you are walking according to his ordinances.
Mungu huwa anajivunia mtu kama huyo anayeendea amri zake, anayetii maagizo yake.
Now God is usually proud of such a person who walks according to his ordinances, who obeys his commands.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu hujivunia.
God is usually proud of that person.
Akajivunia Ayubu. Mungu, nimemuona mtu wangu.
And he was proud of Job. Have you seen my man?
Haleluya! Mungu hujivunia mtu mtiifu
Hallelujah. God is usually proud. He's proud about an obedient person who walks according to his ordinances, who keeps his statutes.
anayeweka maagano yake, anayetunda sheria zake. Mungu anasema ndio mtu wangu, ndio.
God says, that is my man.
Kamwambia shetani, yule ni mtu wangu Ayubu, enda uone kama atanikana.
He told the devil, that is my man. You go and see if he will deny me.
Mungu anajivunia.
God is proud.
Haleluya! Hilo nalo liko hilo.
Hallelujah. That is also there.
Ubaya kuja na ni Mungu ndiye amesema.
Evil coming, being allowed by God.
Hata huyo shetani amemwagiza aje kwako au aje kwangu.
He even commanded the devil or to come to me.
Hilo liko.
That is also there.
Mungu anasema ni mtu wangu yule.
God says, he is my person.
Yeye ajaribu kama atanikana.
You try and see if he will deny me.
Jaribu.
Try.
Ndio weza kuona kusumbuka au fedheha zimekuja maishani, au kufilisika kumekuja maishani, au njia ngumu kuja maishani.
That's why you can suffer, or some shame has come in your life, or bankruptcy has come in your life, or your ways are difficult.
Ni Mungu anataka ajivunie kwako.
It's God who wants to take pride in you.
Ujaliwe kuvumilia katika hali hizo ngumu zote, tena ujaliwe kutii maagizo yake na kuenenda sawa sana sheria za Mungu.
Be unable to endure in those difficulties. Again, be unable to obey His ordinances and to walk according to the laws of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama Ayubu alivyotenda, hakunena yasiyo na maana, hakumtenda Mungu dhambi.
Like Job did. He did not blaspheme. He did not commit sin against God.
Kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate.
God should only get good and not evil.
Bwana, umenipa, umechukua, jina lako litukuzwe.
Lord, you gave, you've taken. Let your name be praised.
Mungu akamwambia Shetani, unaona?
And God told the devil, do you see?
Nimekwambia, unaona mtu wangu.
I told you, have you seen? That is my man.
So Mungu hujivunia.
So God is usually proud.
Haleluya.
Hallelujah.
Weza kuona pingamizi zinakuja maishani, ni Mungu ameziamuru,
You can see objections coming in life. It's God who has allowed them.
anajivunia wewe mtu wake.
He's taking pride in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Uone zile baraka ulizoona nyumbani mwako zina fedheha inakuja.
You see those blessings you are having at home going away.
Uone kule kula kuzuri kunaondoka.
You see the good eating has gone away.
Uone kule kufanikiwa katika shughuli zako kunaondoka.
And you find that prosperity in your ways has gone away.
Ugonjwa huo si wa mauti,
This sickness is not unto death.
ni wa utukufu wa Mungu.
It is for the glory of God.
Kama utaendelea kupenda, kama utaendelea kuweka maagizo yake,
If you'll continue loving, if you'll continue walking in His ordinances, hallelujah.
haleluya, kama utaendelea kutenda haki,
If you'll continue doing right,
kama utaendelea kuwa na amani kwamba Yesu ni wa kuokoa,
if you'll continue having peace that God is of salvation,
kesho utaona amejitukuza maishani mwako.
tomorrow you'll see that He has glorified Himself in your life.
Mungu anajivunia, alafu anamwambia Shetani, unaona mtu wangu ndio huyu,
God takes pride. He says, now do you see him?
unaona mtu wangu, umefanya yote, hakunikana, hakurudi dhambini, maana fedheha zimekuja nyumbani.
Do you see? You've done everything, but he did not deny me. He did not blaspheme because shame has come in his home.
Hakutoroka mumewe, maana njaa iko nyumbani.
He did not run away from the husband because there is hunger at home.
Vile alivyotii na kupenda, hata fedheha zilipokuja aliendelea kutii na kupenda hivyo hivyo.
The way she submits and loves, even when shame came, she went on being submissive and loving the same.
Wamuona mtu wangu Shetani, haya, toka mbele yake.
Do you see my person? Devil? Now get out of, and you see that it has been restored to you double fold.
Uone unaregeshewa marudufu, kufanikiwa ambako hakumo, kufanikiwa ambako hujakuona.
Prosperity double fold. The prosperity you've never seen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.